Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kristo. Asante. Inaonekana wengi ni wavivu wa kwenda makanisani, na ndio maana tunashindwa kuitikia. Kwa nini nimesalimia salamu hizi za makanisani? Kuna watu mwingine, mtu mwingine amejenga tu chuki, akisikia neno peoples basi unakuta amechukia. Kwa hiyo nitaka nipime, je, upande wa pili? Ndugu zangu niliyesimama mbele yenu kwa majina anaitwa Mwinjilisti Juma Ntojofu Jonas Kibo Kalawe Mwasankenga Mkumbwa, mtoto wa tano wa Mama Finance. Mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa chama jimbo la Rungwe. Kama mlisikia kilichotokea uchaguzi wa mwaka 2015 nikiwa na mgombea wangu John David Mwambigija, mzee wa upako, alipokuwa akilitaka lile jimbo, historia ikaandikwa, kampeni zile, shughuli ile ilishika nafasi ya tatu kitaifa kuwa kampeni bora kabisa tokea mfumo wa vyama vingi umeingia nchini. Jimbo la Rungwe lilishika nafasi ya tatu kwa kupiga kampeni za moto kweli kweli, tukiwa na mgombea mzee Mwambigija. Mbele yangu waheshimiwa viongozi, upo mwenyekiti wangu wa jimbo la Kyela, dadangu Ndenga Victoria Benson Swebe. Ukisikia Ndenga, nyie vijana wa sasa wa miaka hii mnaita princess, mtoto wa chief, yupo hapa. Lakini pia tunaye baba mchungaji kitaaluma, pia ni mwalimu, mchungaji Mwashitete. Kwa sababu leo tuna mikutano miwili, tutapiga, mimi kama mimi nitapiga kidogo tu, kwa sababu mimi nafanya kazi kama Yohana Mbatizaji nikiwasafishia njia viongozi wangu. Ndugu zangu, popote pale Chadema inaposimama, hatuwezi kuongea jambo tusiguse CCM. Unapopanda jukwani mwana Chadema bila kuisema CCM, tunakuwa na mashaka na wewe. Ni sawa na mchungaji kupanda madhabahuni alafu simseme shetani, tunakuwa na mashaka na wewe. Lakini ndugu zangu, kiufupi sana, nataka niwaombe wote tuliopo hapa, tumewahi kufiwa na ndugu zetu. Misiba ile tuliomboleza kwa uchungu, wengine waidiriki mpaka kuzimia. Lakini leo hii tumesahau yale yameshapita na waliokufa ni ndugu zetu. Hivi nikuulize mwana wa Matwiga, li CCM likifa, li CCM hili likifa, wewe ambaye mpaka unavyosikia neno li CCM unakunja sura, li CCM hili likifa, wewe unapata hasara gani? Maana chuki zingine mnajitengenezea uzee bure. Tunasema habari ya CCM, wewe unakunja sura kana kwamba utafikiri tumekutukana tusi la upande wa mamako. Li CCM hili likifa, wewe unayechukia unapata hasara gani? Maana hatuichukii CCM kwa sababu tu ya jina, tunaichukia kwa matendo yake ilipotufikisha. Mimi siwezi kugusa kila moja kulisema, lakini tunaisema kwa ujumla. Mambo haya yamekwama kufanyika mambo mengi ni kwa sababu ya watu tuliowaweka kuongoza, hawana uwezo huo. Tumefika sehemu tunahitaji CCM imetuumiza kiasi cha kutosha, ipumzike. Wala usimseme kiongozi yoyote aliyoko CCM kwamba fulani ni mbaya, hakuna. Wale ndo wabaya wote. Utabadilisha watu tokea uhuru, wanabadilisha, wanabadilisha, bado tatizo ni lile lile. Watoto wa mjini wanasema wanaobadilika ni nyani, msitu ni ule ule. Utahangaika kwamba tumbadilishe huyu, tumbadilishe huyu, haipo. Ndugu zangu wana wa Matwiga, safari hii tumepewa nafasi ya kwenda kuwaondoa CCM. Tuwaambie kaa pembeni, muone namna nchi inavyoongozwa ili wajifunze. Na ninasikitika sana kuona vijana wa siku hizi, kijana mdogo kabisa Unasema CCM oye, CCM ndiyo baba, CCM ndiyo mama. Huyo kijana ndugu zangu, mwangalieni sana, mfuatilieni sana. Nimewahi kusema sehemu moja na ndivyo ilivyo. Kijana mdogo ukiona anashabikia sana CCM, mfuatilie. Mungu akimpa uhai mrefu, ni lazima baadaye atakuwa mchawi. Hakuna kiongozi ambaye una roho ya hofu, roho ya Mungu, uende kuishabikia CCM. Ndugu zangu, niwaombe sana, twendeni tukafanye mabadiliko, twendeni tukafanye mageuzi, tufike sehemu tuone, tufaidi rasilimali za taifa letu. Ndugu zangu, sitakuwa na mengi sana, lakini niwashukuru kipekee kwa uwepo wenu hapa. Nikushukuru kijana uliyetangulia kufika hapa, umetueleza vitu vya msingi sana. Vitu hivi haviondoki kwa kunung'unika na kulalamika. Mabadiliko yanakuja baada ya wewe kuchukua maamuzi ya nini kifanyike. Tunaona katika nchi yetu, hata kama wewe kwenye familia yako hujaguswa, tunaona kila kiongozi anayesimama akaisema vibaya CCM, baada ya wiki moja tayari mnasikia hayupo, ametekwa, hayupo, amepotea. CCM ya leo tuna uhakika mkubwa wa kutoka nyumbani, lakini hatuna uhakika wa kurudi baada ya kutoka. Hatuwezi kama sisi tukubaliane tukiwa hai tuendelee kuishi katika nchi ya namna hiyo. Hii hapa imefanya makusudi. Kuna watu mlikuwa na hamu sana na mkutano wa leo, lakini Mungu amepitia humo humo kuwaambia namna CCM walivyokwama. Leo hii kuwa na umeme wa mfululizo ni anasa, na watu wanashangaa, hii wiki nzuri umeme hauja, yani ni kitu cha ajabu. Hili wiki sijui imekuweje umeme haujakata, wakati Tanzania tunazalisha, tuna vitu vingi ambavyo vingeweza kufua umeme hata wa ziada na tukafanya biashara. Ndugu zangu, iko haja kwa hasira hii, iko haja wana Matwiga kuungana kwa pamoja kwenye uchaguzi ujao kwenda kuikalisha CCM pembeni. Wako watu wanajidai wako bize kwenye nchi hii. Mnazungumza habari ya mabadiliko, yeye anakaa pembeni, anawazumu, anawaangalia, akidhani kwamba yeye siasa haimuhusu. Nikwambie, uwe fundi cherehani, uwe na duka, siasa inakuhusu, kwa sababu siasa ikienda hovyo, wewe kama ni fundi cherehani utakosa wateja. Kama una duka utakosa wateja, kwa sababu watu uchumi unakuwa umekwenda hovyo. Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja. Niliwahi sema sehemu moja na leo naomba nirudie. Nilisema kuwa na mtoto ambaye umezaa ni zezeta, ni mapenzi ya Mungu, ni bahati mbaya. Hakuna mzazi anayependa azae mtoto ajikute ni zezeta, lakini kuwa CCM ni kuwa zezeta wa kujitakia. Yaani umeamua wewe kwamba tu mimi niwe zezeta. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niombe sasa na mimi nikabidhi kijiti hiki kwa wenzangu ili na wao mpate kuwasikiliza. Lakini kabla sijarudisha maiki hii, niliposimama hapa nimejitambulisha kwamba mimi ni mwinjilisti. Sasa mara nyingi watumishi wa Mungu tunaposimama mahali kama hapa, tupe heshima. Uone kuna kitu watu hawa wameacha makanisa yao wamekuja huku. Tupe heshima yetu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ana jicho la tatu la kuona yajayo mbele, sawasawa na Rose Muhando pale alipotembelewa na Roho wa Mungu. Aliimba miaka ile yule dada, mimi sikumuelewa kipindi kile, lakini kumbe ulikuwa ni unabii wa miaka miwili mitano ijayo mbele. Rose Muhando aliimba hivi: jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo.
Mali zetu za urithi nazo tumenyang'anywa. Leo hii tunaona mbuga zetu kule Loliondo wanapewa Waarabu. Unaingia mbugani pale unakuta mpaka kwenye mtandao unasoma karibu falme za Kiarabu. Tunaona bandari zetu wakipewa Waarabu. Kumbe yule dada alionyeshwa, Watanzania wakapuza. Baada ya kusema haya, niwatakie huko tuendako, baada ya kuanza kampeni za uchaguzi, kwenda kuikalisha CCM pembeni. Hata mngebadilisha mwenyekiti, nimesema CCM ni ile ile, hata wao wanasema CCM ni ile ile, msitu ni ule ule, wanaobadilika ni nyani tu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.